Ninjas, ladies and gentlemen, boys and girls, and all the fans, please turn on your fans because it's about to burn in the next few minutes or so. This right here is Emos O'Clock Show, hosted with your favorite host, aka Multi Talented. I go by the name Emos Njoroge, and we're about to start the show. But before we start the show, did you know sleeping in a cold room can help you lose weight? That's a weird fact. Sleeping in a cold room can make you lose weight. All right? There's a lot of things that you want to lose. Probably you want to lose your partner, or you want to lose weight, or you want to lose a lot of things. I don't know what you want to lose, but cold can help do that. And that's the reason why also in Madagascar, hakuna corona. That's what I'm trying to say. Ladies and gentlemen, this right here is Emos O'Clock, streaming live, of course, straight from Emos O'Clock studio. So tonight we're going to talk about social media and social media pressures. And I'm having the best of the best. Mtu anaweza kuambia amekuwa na pressure sana maisha, amekuwa na mashida mingi sana. We are about to start the show in the next few minutes or so. But right now, start a watch party, share this live link, and of course, drop your comments, tell me where you at and where you're getting us from. But right now, can we do some awesome music from the one owner Kiprono? Go subscribe on his YouTube channel, Kiprono Music. This is a cover, Angel Blessing. Why are you worrying, my friend? And everything is easy.
Why am I stressing? I better count my blessings. Life could have been more threatening, but it ain't we go. I'm unflexing. Girl, I pull up, no texting. I never sleep, no resting. I'm still awake, I'm good. True man always on the cellular, making plans like I'm ahead of ya. But nothing ever happens if it ain't with you, if it ain't for you. I never see America. All these places I go regular. I never put the fell in love with you. Without you, why am I stressing?
Yo, ninjas, what's up? What's cooking? What's popping?
I better count my blessings.
I go by the name Emos Njoroge, your favorite host, aka Multi Talented.
Life could have been more threatening, but it ain't we go.
A lot of you people.
I'm unflexing. Girl, I pull up, no texting. I never sleep, no resting. I'm still awake, I'm good. True man always on the cellular. I got plans like I'm a senator, but nothing ever happens if it ain't with you, without you. I never be familiar. All these faces I see similar. I never would have set it off with you, without you. Why am I stressing? I better count my blessings. Life could have been more threatening, but it ain't we go. All these lonely, lonely, lonely nights, blessed enough to hold you tight. Toss and turning, toss turning, he was, she was. God, I dash before I see the fire. In a dash you made me see the light. And you're the only one I call my leader, leaders. Why am I stressing? I better count my blessings. Life could have been more threatening, but it ain't we go. I'm unflexing. Girl, I pull up, no texting. I never sleep, no resting. I'm still awake, I'm good.
Ningie. Hey, you know me, ngoma producer wengine Mungu asamie. Ladies and gentlemen, welcome back. Of course, this right here is Emos O'Clock. Since I changed my name, na kuaga tu na wasiwasi, nataka tu kusema you're tuning to MC Emos O'Clock, but I'm not just an MC. I'm a multi-talented lad that I noticed in what I noticed in 2020. And listen, if you have not learned anything, anything whatsoever during this pandemic, my bad, let me say this, I don't see if you will be giving any chance, you understand? Because I think like the world, kuna mahali ilifika mahali ikapause, ika reduce speed, ikatulia kwanza. We restructure, we re something, we rearrange, we Tuma mingi huko, tuma rearrange money, and then you plan yourself. You know what you want to do, what you don't want to do, what is working for you, what is not working for you, and also to actually kukuwa na kuexploit your potential. You understand? Like, get to understand who you are and what you want to do. And that's the reason why I'm so glad, I'm so happy for everyone actually ameanza YouTube channel. I'm so glad for everyone who does Facebook Live. We started Facebook Live, I think, 2 years ago, but everyone who started Facebook Live right now, all the DJs and all the content creators that they are active right now on YouTube, wale wenye uko na mabenz afu wanauza mboga na viazi huko nyuma ya Benz. I mean, everything that is happening right now, me I think in some extent tukiangalia vi positive tunaweza feel fresh. Anyway, before we go to the topic of the day and discussion, there's some few things are trending, and today don't think nitakuwa nazitarget sana vitu zina trend, but of course Betty Kyallo alikuwa na trend, Twitter DCI walikuwa na trend pia, kwa sababu watu ni wasoro sana, yani wale ni watiaji huko kwa kina Mose sasa ni watiaji. Yani kidogo sisi yaka explain atata yuko ni Dubai ama ni wapi? Atata yuko Dubai akachukua video ati yeye ko sijui wapi huko anakula nyama choma. Alafu tukakaa hivi chini tukajiuliza ni sawa tutetee watu wa Twitter, but so ungechukua video ukiwa pale wapi tunakuaga kwa mapedi ikiwa na mani ikiwa kama ni ukweli vile unasema. I'm not saying that these guys are right because this is your personal business and stuff like that, but pale mahali hivi inaenda vi what? VHR ama ndio VR ndio nini kitu ya watu wa boli?
Yeah.
Yeah, pale mahali tuliangalia tukapata handbag. Mlijuaje hii handbag iko hapa chini ni ile alikuwa kuna? I mean, ni nini? Twitter, what's wrong with you people? Yaani mnachunguza mtu sawa, akasema kuna uwezekano dada ni kama amerudi pale kwa 001. I'm not saying anything. Mimi sipendi udaku, mimi sipendi moshene, hata sijawapia udaku. I'm just saying. Second thing, today I was talking with someone and when I saw a video of Burale, yeah, I think hiyo ndio jina yake, ati sijui corona and stuff like that. I told someone, msichukue kwa ubaya. I think this thing is actually real and I actually believe it's real. Those numbers are crazy. And whatever is happening also to the in the Western country and stuff like that, and unasema yenyewe kusema kweli hata kama tunasema it's not true, yenyewe ni ukweli. But when I saw a video ya Burale, I actually told someone, true story. Let me be real with you guys. I told someone like, hivyo tu, yani mimi nikakaa tu ni I was like, si ati mimi ni daktari, si ati mimi najua how it works, si ati I was judging anyone, but I was like, kidogo niliingia Twitter, he was trending. So I'm like, yo guys, he's actually trending. Let me see why. Pia huko iko And I was like, ah, you see, always trust your guts and your conscience and stuff like that. Actually, hizo ndio vitu zina trend. Nini ingine niliona ikitrend pale Twitter? Kuna vitu zina trend tu huko, but leo walikuwa tu wana nini, wanasumbua tu watu. Leo kwa kitu serious, walikuwa wanasumbua watu. So today I don't even have topics, and also tumetoka kwa time sana, my friend, time ni mbaya. But right about now, ladies and gentlemen, please welcome to the show. This right here is Emos O'Clock Show, streaming live of course on MC Emos O'Clock Studio. There again, I use my name. But right now I want to introduce my guest this beautiful, beautiful evening. Actually, I'm a late show. Imagine tunaanza saa 2, tumeanza 2:50. But my producer iko na media card, huyu kijana pia iko na media card, so we are okay, we are okay. Our essential workers. So this guy 2015 alishinda Soma Awards, and also 2015 still alishinda Kenya Glamour Awards as the most influential corporate influencer. Si influencer, tu influencer, corporate influencer. And also, ladies and gentlemen, he has worked with the biggest brand. I've been with him hapo akiwork kwa hizo biggest brand. Nimekuwa naye akinunua gari na mimi sina gari. So when I'm saying he has worked with the biggest brand, it's actually true. He has worked with the likes of SportPesa, Star Times. Right now he's working with Trace TV in terms of influencing and stuff like that. He's born and raised in Nakuru, but in the real sense amezaliwa kule Molo. Tunaharibu glory. Cheki. Lakini ni Nakuru bado. Njoromolo na Nakuru ni the same thing. Ladies and gentlemen, he's actually my personal friend. Huyu nadhani anajua shida zangu. Ni mtiaji na ni msoro. Na ni Mkisii, lakini unajua lazima ongeze Mkisii. Ndio in case Mkisii akiongea na soprano, msimjudge. Ladies and gentlemen, this MC Emos O'Clock and it's never that serious. Please allow me to introduce the one only one, Moseax is in the building. How is you, sir? Nini? Sanitize. Unataka kunisalimia, sanitize, sanitize. Hizi sanitizer hata situmiagi. Natumia tu Thursday.
Bro,
Ni ya Amara sanitizer with lemon music. Oh, lemon ba. Imeandikwa nini?
hizi lemon ni kazi zimeoza. Oh.
Unaongea hivyo kuhusu kampuni na wanaweza tupea pesa. Hii actually nilipewa na YouTuber.
Yeah.
And Miss G, the YouTuber. You know Miss G?
Ah, no, I don't know.
You don't know Miss G?
Yeah.
Ule mwanzisha upcoming.
Coming. Oh, mwenye alipita bro, utafika tu.
Lakini sawa, but I'm going to YouTube nilianza kuwa active juzi, but wacha niwaambie ukweli tu, ukweli ya Mungu. I'm going to get 1,000 subscribers. See, I'm at 800 leo. I'm going to get 1,000 subscribers by Saturday night.
By Saturday. That's like the next 24 hours.
Saturday night. The next 24 hours, 48 hours, in fact, not even 48 hours, by Friday evening, tomorrow, time like this, mark this, we bro, hebu niweke hizo nini za YouTube hapa ndo tuchoche, tuone kama itaitikia.
48 hours. Yeah. That's tomorrow.
By kesho,
So in the next like 24 hours.
in the next 12, 24 hours, I'll be having 1,000 plus subscribers on YouTube.
Yeah.
Why? Because I just feel like the Lord is talking to me and he say, though your beginning might be small, but your latter end will be great.
Amen.
Najua kuna 13,000, so kuna kiburi unaniongesha nayo, like uko na 13.1, so kuna vile unaniongesha nile macho ya umenishinda na 12,000, but I'm saying the latter end.
Bro, no, not 12,000. Nakushinda na around 12,200.
Sasa unahesabu? Who is counting? Pia huyo mwenye aliniita upcoming ako na 6,000 subscribers, but haina shida.
12,200.
Mimi nasema though right now your beginning is small, your latter end. Unajua latter inamaanisha nini?
What's life?
Hata sijui latter inamaanisha nini, but your latter end will be great. You understand?
Yeah.
Today I'm not here, I'm not here to ongea vitu mingi sana, but you've seen what's happening right now online.
Yeah.
This guy has 91,000 followers on Twitter and of course 43K followers on Instagram, 60K followers on Facebook, and of course 13.1. Kamera ni gani bro? The 13.1K subscribers on YouTube. He goes by the name Mose Ax, aka Alex. How is you, sir? How have you been?
I'm good.
Real quick, umetuwestia time, umechelewa.
Bro, jam.
Jam hakuna Nakuru.
Iko, iko, iko.
Iko.
Iko, siku hizi iko. After kufunguliwa.
By the time natoka, ni ngumu sana uone nimetoka kwa nyumba. Kai nimesema studio kwa nyumba. Ni ngumu sana uone nikitoka kwa studio. So hiyo bado ni faking life on social media. Hiyo bado ni topic tunaongea kuhusu.
You know. Yeah.
I always feel like they think I'm arrogant. They huko nje sijui ni wakina nani, but I always feel like sijui kwa nini sikuwa natakaga sana watu wajue ati ya kwamba studio yangu iko actually kwa nyumba, sijui kwa nini.
But bro, but bado unakuanga arrogant tu.
But iko sawa. Arrogant na kwaga.
Inaweza tu.
Arrogant ni nini? Hebu explain arrogance ndo nijue venye tuna roll hapa.
Iko hivi. Most people like who don't understand you,
Yeah. Hakuna mtu anaweza ni understand. Mama yangu anielewi.
they think uko hiyo arrogant.
No, I just think I'm that guy who don't want to be a good person. Being a good person is actually like being slaved. You know, fear is a currency.
Yeah, sure.
Being a good person basically is what cost wakina Betty Kyallo, is what cost wakina who else? A lot of artists and a lot of influencers wamekostiwa na being good. Because there's an image you create kwa watu and then every time you trip. Hebu imagine people who go to class, watu udunda walikuwa wanasema Betty Kyallo ati ni a bad role model to our youth.
There's room for judgment.
Watu udunda, watu wa gengeton. Unashika? Kwa sababu but someone else akienda hiyo out.
You know, okay. First thing first, most people, like most of these influencers and celebrities, want to create here a certain image.
Yes.
Then when they get out of that image, inaka, no.
Yeah.
As you're not supposed to behave this way.
And that's why I don't want to be a good person in terms of a good person.
Yeah.
Do you know what a good person is actually?
Wewe ni mtiaji buda, ni nini?
Mimi sijakataa. But unajua good person ni nini?
There's a difference between a bad person and a mtiaji.
Na mtiaji. Sasa kama mimi ni mtiaji na humble beginning yangu ilikuwa kuhost Avril na Vivian. Sasa tu niendelee kukaa hivi. Anyway, poleni wa hela msitoke kwa show. Unajua mnatoka kwa show kwa sababu nimekuwa mtiaji. Now, I've remember some few months ago I told you that, you know what, after Pink City, which didn't happen because of COVID, but I told you after Pink City I was actually having an interview for like two national TV shows in Nairobi, all right?
Yeah. Yeah.
But I was hesitant in some extent. Nilikuwa nakwambia, bro, yenyewe kusema kweli kwenda Nairobi, ni tricks kwa sababu I've been with these guys, I've been hosting these guys, I know these guys, najua lifestyle yao and stuff like that.
It's tricky sana.
Because I was like, I don't want to be in a position, so mimi ni mtiaji. So I don't want to be in a position where
You're trying to fake it.
not even fake it. You see the reason why Kibe alitoka kwa radio. And I feel like hata si kitu ngumu, si kitu kubwa like alitoka ati haezi kazi, haezi kazi na nini.
I sema yeah.
So I felt like I'm not ready to work for platform right now. I don't think I'm in that place. And also I'm not ready to work for someone who can fire me anytime. Like ana call shots.
Sure.
And we're having that discussion. COVID iko ime happen. Then COVID happened, 2 months down the line, wasa wanaanza kutoka kazi kwa media.
But a lot of people have lost their jobs for media.
Comedians wameanza kuzusha. Walipwi, depression and stuff like that. But now the depression part inakujia wapi? Depression part inakujia kwa Faking it.
Faking it.
Depression party inatokea, umetokea kwa TV leo, kesho umehire gari.
You know, okay, can I say this? You guys, it's not faking it.
It's what?
Sometimes it's expectation from your fans.
Nani amekwambia?
No, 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 no. It is.
Leo nasikia quote ma Bible. Sikia, the scripture, the good book says only a wicked man runs when no one is chasing him.
Hapana, bro. Okay, kila mtu ni wicked.
You understand? So everybody is wicked.
Kila mtu ni wicked.
Hiyo ni shida yenu.
Yes, yeah.
Listen, this is something that actually Juliani told me. Because I asked Juliani, like si uongea Juliani. Unajua kuna venye unalenga hii story ni kani kitu ya kawaida. So si uongea Juliani, Julius Owino. So Juliani told me this thing and I'll never forget. Aliniambia only a wicked man runs when no one is chasing. Nikamwambia, what do you mean, bro? Akaniambia, do you know there's no one who will tell you to buy a car? Ni fans tu utapata tunafana kuambia hata unapandaga mat.
Of course. Exactly.
But sasa wewe hajakwambia ununue gari.
Hajakwambia, but expectations zake ziko.
Kwa nini expectations zake?
You're supposed to buy a car.
Kwa nini? Kuna pesa amekupea, expectations zake ni za nini? So it's not, tuache to be sincere, yes, kuna fans, kuna part wana play, there's that. But now you,
You as a person.
mbona unaza come to pressure?
How?
Bro, baka leo mimi sina gari, unaona nikishtuka. Wewe ulikuwa fan wangu before you join radio. Unakuwa na gari, you understand? But unaona gari zinafanya nazo vlog. You're faking it.
That's faking it.
Hapana, mimi ulisema. Sema like this one nimetumiwa na mdosi wangu nifanye nayo kitu, this one nimetag mpaka mwenye gari, like pressure ni watu hupeana pressure kweli ama ni mtu hujipea pressure?
I think there's a percentage from like the fans to give you pressure, or your friends wanakupatia pressure.
Yeah. Yeah.
Then there's like your psychological kind of pressure, like you're getting the pressure from inside you.
Yeah.
Yeah? Hiyo inafanya msee. Kwanza hiyo ndio mbaya zaidi. Because you judge yourself before even some people. Like there's a time by the bro nilikuulizanga aje, jana nilikuwa nimevaa nguo gani?
Yeah.
Ulinijibu nini?
Sijui.
Hujui.
Yeah.
Kwa hivyo hata ningerudia nguo mara tatu ungejua. You see? So sometimes we create that pressure on ourselves. Na bado hata hakuna msee anacare. Nobody even cares. Sahi hata okay, nimetoka town nikakuja hapa nini. Hakuna mtu anacare kama nilikula lunch, kama nilikula kwa hoteli kubwa ama ndogo ama kibanda, you see.
So watu wanajipea pressure.
Also ujipea pressure thinking that other people wanaangalia waki monitor their life. In the real sense nobody even cares about what you eat, what you wear.
Yeah.
Yeah. Mpaka uanze kupatia watu the reason to start now thinking ama like imagining what you're supposed to wear ama vitu kama hizo. After usha declare that pressure and the perception, yes, that's when people start now judging you.
Yeah.
Kwa zile, hapana, huyu msee, you're supposed to behave this way. But before that, okay, a good example, somebody like Juliani, yeah, that guy is a millionaire, yeah, but hana pressure, hata sijui gari anaendesha, na I don't care because he is not there, like he's
That's true. Yeah. Now when actually alikuwa bankrupt, nobody knew.
exactly,
When alikuwa na Brenda, nobody knew. He was actually telling me,
yeah. Hey, lakini brother ni msupu.
I don't know it's. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the show. This right here, he goes by the name Alex, aka Mose Ax. You might find him huko social media. Kuna siku baka alitukana na Burna Boy. Enough respect to Eleanor Amboi, Lizzie Lisita, DJ Ngash, my brother, shout out to you. Anasema watu wa Nairobi wanakaa wapi? Watu wa Nairobi wanakaa kwa depression. Ann N Gitau anasema DJ sanitize hapo nyuma ya tent. Na Kioni anasema what? Hii ni ile channel ya udaku, niko present bro. Aki tujasema udaku, watu tumesema tu what's happening on Twitter. Twitter. DJ Sam is actually live. Nimekuona bro, so enda live wakati nimego live bro, tuheshimiane. Nimekuona. Black King anasema CBD, uko CBD bro saa tatu. Kwani kuna connection? Joseph Karanja, welcome to the show. Ann Jenga, welcome to the show. Lilian Mwadhi, welcome to the show. Ramina, very good, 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 good fan of ours, welcome to the show. Anasema unakunywa chai ama maji? Mwanangu mimi nakunywa unakunywa nini bro?
Strong tea.
Anakunywa strong tea. Ni kubaya, ni kubaya corona.
Corona.
Joseph anasema no, it's the community that judges. Nyawera, welcome to the show my dear cousin. And of course Ann Gitau anasema mnakulaga udaku na Juliani. Like so Juliani again, Juliani.
Yeah.
Juliani told me alisalimiwa na beste. So Brenda Wairimu used to host a show, Switch TV or something.
Yeah.
Ile chat spot or something. Ama ni gani?
It was Ibro.
Ebru TV.
Yeah.
So kuna mtu ana host, alikuwa anaitwa Monique. There's a lady pia kwa hiyo show.
I think Monique. Yeah.
Now the husband tulipatana naye na tukiwa na Juliani. And then the husband went like, hey, unaendeleaje? I wifi kwaje nini? That time already walikuwa washakosana like 6 months. Remember, huyu ni husband ya dem mwenye anawak na Brenda Wairimu.
But ajui watu walikosana 6 months.
Keeping your life private.
Mbona tuletee life yako hapa kwa social media, alafu tukianza kuchunguza unasema no.
You see, now that's where, okay, inaanzianga hapo. Let's take an example like you.
Usianze kutoa example na mimi.
Lakini hapana, hatuwezi tolea example Juma.
Lakini toa tu.
Okay, tutolee example wewe.
Yes.
You see, you might see your friends on social media posting about their families, their girlfriends.
Yeah. Naona mtu.
Siwezi kutumia juu hunanga, bro.
Example ni mbaya. Sina dem. Nyamira.
So sasa tutumie mtu kama mimi.
Mwenye kuna dem. Wewe ndo kwa dem. Mtawachana tu. Sasa.
Yes. So sometimes you see your friends posting their spouses or their girlfriends, their boyfriends on social media, and you are like, "Hey man, hata mimi nataka kukuwa na hiyo lifestyle." Unaenda huku unapata, okay, si vibaya ama nini, unapata,
Vitu kwa ground haziko hivyo.
yes, ama sivyo unapata dem, but not like hayuko venye unafikia wengine wanakuwa, hayuko kama Milly wa Jesus na Kabi ama DJ Mona size 8, you see?
Wakina Rav.
Yes, like
Hello Rav.
hapa jambo jambo.
Ah, jambo jambo.
Exactly.
Lakini zinaweza hizo marelationship za Kikuyu.
So you think your wife atakuwa hivyo, so unachukua kadem kingine huko, you guys, you try, unajaribu kufanya video kwa YouTube, zinakataa.
Yeah. Yeah.
Unajaribu kumatch vitenge, zinakataa.
TikTok unapata one view.
TikTok zinakataa.
Bana, TikTok itambui, TikTok ina madharau.
Now you see, that's like, so unaanza kujipatia hiyo pressure. You're like, "I think pana I need a better lady." Unaenda ka brown skin kingine huko because huyu
Hey, msiwahi date my life sina endelea.
experience.
Don't.
Yeah, so unaona hiyo pressure umeanza kujipatia is from your own making.
Yeah.
Kwa msee amekwambia eti ufungue YouTube channel ama nini, but ni vile tu umeona msee mwingine anaenjoy na demu yake huko, ukaanza kujipatia hiyo pressure.
In the same way people In the same way people are insecure. People are actually insecure because they think that the other person is perfect.
Exactly.
Unaangalia ule dem pale amepiga makeup lakini ni mjanja kupaka makeup, so ikaeka ni makeup, so you want to be like kama yeye.
Anapiga selfie, sim poa, lighting poa.
Yeah. Lighting ni maana. Mimi light skin huko online pia. Lighting. No, mpaka sasa lighting.
Yeah, so you see hiyo pressure yote. Then now there's this thing like all about social media.
Yeah.
Unapata, okay, this is a true story for some guys from Nairobi. Unapata wase watatu wamerent keja moja, a three bedroom
Kwanza watu wa Nairobi. Nairobi.
in Nairobi.
Muko na corona, muko depressed, muko na pressure.
Na hamna pesa.
Namna gani? Nairobi.
Yeah, so this is what happens. These guys, unapata vijana watatu wamerent room. Yeah? Then kila mtu akona ukuta yake, mahali ya kupiga selfie ama nini. Like if ka ukuta yako ni hii, unafaa kuweka wallpaper different, waweke yake hapa different. So you guys are sharing the same sitting room but different bedrooms.
Yeah.
You see? Alafu kila mtu anasema anaishi wapi? Anaishi kile. But you guys, in the real sense, you're paying like 60,000, a house worth 70, 60,000. So you're paying like 20,000 each. Kila msee. Ona your pressure. Nobody even cares where you live, by the way, at the end of the day. Okay, ukiweza jiuliza tu vizuri.
Walikuwa kwa mtandao juzi wanasema ati ndugu yangu Timi anaishi kwa nini? Anaishi kwa bedsitter, and I'm like, ehe.
Alafu anaamka asubuhi anakula.
So who is to be blamed? Is it the fans ambao wanapeana pressure, or is it pia the celebrity or the celebrity ambao wanajiweka kwa hiyo level ya maisha?
No, I think celebs pia, like 50-50, the fans and the celebrities. Because okay, unapata fans, we have this expectation about our celebrities. And yet still, kumbuka, mimi personally, I've never bought ngoma hata msee mmoja wa Kenya.
Yeah.
Okay, sio hata wa Kenya. Sijai nunua ngoma yote.
Kununua ngoma, mimi ngoma nishai buy 20 bob ni El Shaddai.
El Shaddai. Yes.
Ile ni cost.
So, can you just imagine, that's 20 bob ulitolea these guys, they had the band. Then uka feel like umesupport sana 20 bob. Yes.
Mbao.
These guys organize shows, amwendangi. Yet you expecting these guys to drive a nice car, to wavae vizuri, vitu kama hizo. Do you know that imefika mahali most of these like celebrities wanatu wana haya nguo, wanapiga mapicha hivyo, from hapo sasa kutupostia.
But in the real sense, msee hata hajakula. Some time back, I remember there's a time a friend of mine, I'm sure I watch juu hayuko Kenya.
Anaweza kuwa na watch. Oh. Hey, hii show yangu si hata ya Kenya.
So
Hey.
aliniulizanga aje, "What are you taking for lunch?" Nikamwambia niko KFC. Okay, it's not a big deal, right?
KFC is not a big deal, eh?
Yes.
Mose Ax, KFC is not a big deal.
Come on.
Ladies and gentlemen, boys and girls, and all the fans, shout out to Ramini Minere, Rankon Joy, shout out to you, bro. MC Obimbo, shout out to you. Nyawera, my cousin, shout out to you. Rose anasema, "Hey, sky is the limit, enough respect unto you." Wale ni watu wanakujaga live, hatujui nini inaendelea, wanaandika quote hapo wanaenda.
Oh.
So ameniambia sky is the limit. Sijajua venye sky na depression imetokea na limit mapi zinaingiana, but sky ni limit, hiyo ni kitu ya maana.
Na limit. Na una mabawa. Na una mabawa.
Manze, someone say Mose Ax anapeana facts. Kione anasema, "Bro, manze si pressure. Society has developed this system that you have to match up to even if it required you to go to the extremes." As someone is saying, people should just live according to their standards. Huku nje watu wanafanya vitu cause ya pressure ya wasee, forgetting ukifall ama ukisucceed ni wewe, sio just you. So just do you, boo. If it's against the whole world, just do you. KFC sio big deal. Eh, ndio watu wa KFC wametokea ma YouTuber. So KFC ni just munaenda tu kwa.
Oh, of course. No, no, no. But it's true. Like, everybody can afford KFC. So for me, I took a photo and nikamwambia ni aje, niko KFC na nakula. A few days later, nicheck tu kwa status yake tu. Ameweka venye ako KFC mbaya. With my photo.
Eh?
Yes.
Picha tu yako hivi.
So I was like,
Bro, mtu ashaiba ugali yangu na mayai buda. I guess ya Mungu kweli.
yeah. So you see, maybe hiyo siku, no.
Wachana KFC buda, umenikumbusha mahali. Ay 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 ay. So, man, avocado yangu buda.
Ugali yako na avocado na mayai.
Buda, cheki bro, sikia. Mimi nilifanya hivi. Mimi nile tu unajua si zile tu. I think I have this thing of always kujiweka chini. I have that thing. Because mi kiburi yangu yani si kiburi. Tabia zangu mi sijui ni nini. Inaniekaga huku. Yaani watu wanakuwa na expectations zangu huku. So mi try my level best kuonyesha tuko hapa bro. Tuko hapa, okay, tuko pamoja kusema ukweli, lakini tuko so mimi wa ugali yangu pale.
Tuko pamoja na nyinyi.
Nilikuwa breakfast. Siku nilikuwa na do, nilikuwa na roabe. Sasa sausage pale freshi, kama yai pale freshi, kamkati pale fresh, kachai nini nini. Kikombe yangu mimi najua vile inakaa. Sahani zangu mimi nazijua.
Na lighting fresh.
Lighting pia mimi najua lighting yangu freshi. Samsung pale A51.
Fresh.
Fresh tu. Hapo unajua ma angles za maiza food zinakuwa mbaya.
Uko nalala chini.
Mwezi ona meza yangu, kuna venye mimi udu. Kapiga freshi. Unajua Samsung A51 kuna venye ukienda upige hivi picha inakuonyesha hiyo ni food unapiga.
Yeah.
Inaongeza ka filter kadogo. Kapiga picha yangu freshi. Ah, nikaweka kwa mtandao. Nikasahau kuweka watermark. Kumbe nilikuwa niweke watermark. Sikuwa najua. Ah. No sooner had I.
Than
Little did I know.
sembuse.
Sembuse licha ya kwamba. Ai, kuna dada manze mimi nakwambia sasa sema lakini ma light skin. Kuna dada aliweka pale kwa status ati having breakfast, you are welcome.
Akaeke.
Ah! Chakula yangu.
Umepika.
Yeah, chakula yangu no avocado. So shida iko wapi? Mimi nataka tujue shida iko wapi.
I think shida.
We are having cases of comedians, especially comedians ndio wanakuwa target. But let's be honest right now. It's not just only comedians but entertainers as a whole, right? Especially in the pandemic.
Okay, no, okay, not even entertainers, like everybody.
Na walimu tena next. Everybody's undergoing this.
Yeah. Okay, you remember some time back, there's this lady by the name Kobe Kihara.
Solution ni nini bro?
Yeah?
Ule lakini naye alinitesa.
Hakutesa, aliteswa. Anyway, you know what she did, I think it was not, you know, it was not even, we can't even, like, hata huwezi explain.
Alitesa. But you know, I nilikuwa na look up to that lady sana.
Yeah?
And Bawao did the same thing.
Because ile ya ndege, you see,
Man. Iko mpaka hawajui kitu.
everywhere, iko na kila mtu. Yeah? Mimi nikipata like nikienda kwa best yangu nini nicheki nyumba maybe ni poa, take selfie huko, alafu chilling at home.
Yeah.
Yeah. Kuna msee mwingine anajua mimi huko
Kuna video tuliweka pale kwa YouTube.
mimi huko niko mawanga huko.
Kuna video niliweka pale YouTube pale. Nilikuwa kwa dining table. Ah, iliwasumbua. Iliwapea stress sana. Si yangu.
Kwa siku wako.
Huko si kwangu mimi.
Yeah.
Mawanga hakuna kitu hiyo.
So I think si ujipatie hiyo pressure. Like inakuanga imetoka kwa huyo msee. Like sasa mtu kama Kobi Kihara. She was doing well.
She could afford all the things she was posting. Ugali nini, mayai, samosa na nini na sausage na all those stuff.
Watu afford hivyo unafikiria.
Anaweza buy. But aenda achukue kutoka huko online alafu atupostie. Doesn't make sense.
Solution ni gani, bro? Because we are actually living in a very depressed country right now.
Solution.
Not only, not even country, we are actually living in a depressed generation.
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Yes.
Which, like nauliza kila msee. What's life?
I don't know. Life is life, and life is like. Let me say what something that I said on YouTube the other day. I said, kamera yako gani, bro? Acha niangalie hii. I said something. You see, life is life. Ama life ni kuna toka una figure kwa skirt na kuna wengine kuna figure kwa bank, eh?
Okay.
So uchague figure unataka.
Fika kwa bank na kwa skirt.
Eh. Somebody saying, Cynthia Werimo asema, Emos lets Moseax speak. This is my show, si usiwachie. Acha niwache ongee. Kuna show fulani niliona jana YouTube nikaangalia comments, kila mtu, "Wewe si tuache mtu aongee." Sasa nitakuacha aongee. Anasema fake it till you make it perhaps.
No.
But sometimes I think it works.
No, no, no. It does not work. Come on.
Bro, nikionyesha niko na dozo wananiita mashow za expensive.
Bro, wacha. Utakufa tu. Utakufa na stress na depression. You know,
Okay, now we're talking about celebrities. I'm talking even about mtu wa kawaida.
yeah, that's what nakwambia, like wase wa kawaida, like wenye wana rent room wase wengi alafu hivyo hivyo hivyo. But 20,000 is a lot of money.
Yeah.
Unaweza chukua nini one bedroom mahali ama two bedroom mahali. You see, instead of like going to live either Milimani, like place yenye ni posh, so that unaweza show wase mimi nimejiweza, but in the real sense hujiwezi. You see? So hiyo pressure ya ujinga ndio I think wase wanafaa tu kuachana nayo.
How?
Kuishi life yako.
Utaishiaje life yako mwanangu? Wanadhani wasichana hapo wanaweza kunini ku DM kama hujatesa.
Sasa hapo ndio shida.
Unajua pia lazima tu consider vitu zingine. The reality is everyone is faking it. Kuna mtu ashaniuliza swali and this was 2017, I'll never forget this. And so what are you having for breakfast? And then me spend junk food. People who know me, they know I prefer cooking kuliko kununua hata food. So mimi hata najua ni achievement. Tumia pale kangwashe kandoma nini kwa WhatsApp nini. I thought you were taking maybe hamburgers and all that. Nikamza kwa nini? I saw ni radio presenter, I'm like, hey, unajua uko vile kuko. Tumekuambia. Tumekuambia kwa nini tuliwacha radio? Hatujakwambia. So I was like, mimi sijui hata nianze hiyo story kwa sababu
Unakuwa emotional.
my mind starts fornicating now.
Yeah, but you see, huyu msee alikuwa like he was your fan. Ama she was your fan.
Hii ni noma siku hizi, eh.
Yeah. She was your fan.
Aha.
So nini zake zilikuwa huko juu, expectations.
Wakisindi hawa, nadhani walituma sasa tu sisi number 1 kwa kizungu.
Yes. So
Rosie Rosita, welcome to the show. Willie Oeba, my brother, welcome to the show. Somebody saying hata watu kule YouTube wanapeana pressure ya house tour. Mtu kama Joan anafanya 17 minutes, wengine wetu pengine tufanye
JF
sijui anaenda gift yenyewe hapo umeongea vibaya. Inatokea kama picha. Anyona anasema aki watu hujipea pressure na vitu ndogo sana surely. Cindy is saying, I'm saying that what guys are doing is faking it till they make it. Never fake it. Always get back to you with a lot of pressure. That is Joseph. Cynthia is saying social media is a virtual world. Remember, the real life is another world. Separating the two is the problem. Karanja anasema I remember. Sijui umeremember nini. Lakini nitaka kuwa umeremember. Bro, 91K followers kule Instagram, 31 or 40?
43,000.
43,000, and you do a lot of vlogs, za tours and stuff like that. Go watch Moseax on YouTube. He goes by the name Moseax. Ama enda tutafute hashtag Moseax vlogs, utampata kwenye YouTube. You do a lot of vlogs. You're in Lake Bogoria. The other day you're in Gorika. There's a vlog that you're dropping. When are you dropping this one?
On Saturday.
Niliona ukiswim mahali kuko juu ya hewa. Uko na dola lakini wewe uko sawa. Na hii corona tu bado unafanya hivi vitu unafanya. You
Pressure, social media.
Bro, kuna vlogs kadhaa. Na sijaona ufanya vlog kwa kibanda. Tuanzie hapo. So, the fact that I know you are younger than me.
Bro, I'm older.
You're actually younger than me, hata una ndevu. Sasa niulize, mtu akiona hiyo kitu, what is your intention? Like, una expect si tuone nini?
Okay.
Minus you advertising the place, what else do you want to get from that?
You know, Mimi, what I'd said, nimekuambia siku mingi sana.
Wacha nikukat kwanza. Mimi nimekaa nimekujua kutoka siku gani? Ukiwa fan wangu, hebu angelele kamera useme ulikuwa fan wangu. Bro, siku hizi uko na kiburi.
Yeah, by the way, nilikuwa fan wa MC.
Huyu boy nishampea kalenda na t-shirt. Sasa
Nimeandikwa MC.
aliaga kukuta kalenda imeandikwa MCM. Ah, yenyewe Mungu wenyewe ametunyenyekesha. Lakini pia damu na katerezia P unit. Sasa nikukat nikuulizeaje?
Yeah.
Umefanya hizi vitu zote, vlogs and stuff like that, alright? Maybe it's paying you.
Yeah, it is.
Mimi nikiona una expect nifanye nini, bro?
Now that's where the social media pressure comes in. Because for me, okay, let's take an example. A place like Bogoria Spa and Resort. We're invited there. Of course, Wasili came on board, katupatia free transport. Yeah. Tukafika Lake Bogoria, we were given everything from pombe, wine, everything.
Hao ndo alikunywa, ehe.
Yes. So rooms tukapewa, like everything. Yeah. On top of that, we were paid just to be there and enjoy their facilities, and you get paid on top of that.
Manze.
You see, but now there's somebody else out there who is seeing like, hey, Moseax alienda zili wapi wapi huko. So
Na tulienda na wadada kule tulitesa.
yeah, so na anaanza kujipatia pressure.
Tulienda na wadada kule tulitesa.
Najua hatu
Unajua uko na dem sana nataka kuchoma. Tulienda na wadada huko. Walikuwa ngapi? Moja. Hey bro, unakwambia ukae hivi single kama mimi. Ukakataa. Ona sasa bado kuna Starmer. So ulilipwa.
Yeah.
You are paid to experience the place and enjoy yourself, and you're making a vlog of what you like doing.
Yeah. Yes. And YouTube will pay you.
Hakuna kuna struggle, and still YouTube will pay you.
Yeah.
Wasili came on board 7 seater, shikeni gari endeni nayo. Hakuna kumetumia mafuta yako fresh.
Mafuta kila kitu mpaka driver.
Unajua? Driver nini nini. Shout out to Wasili manze, shout out to Mr. Mark Njagi manze. Oh manze, manze jo. Sasa hii yote mimi niko hapa na kuona. You're doing trips.
Unajipatia pressure huko.
Niko hapa na mlalezi na mshow. Hey, babe. Kwanza unajua anakuonyeshaga. Anakuonyeshaga ile anawaya cast itokee kwa TV.
Angalia Moseax.
Anasema aje? Na Mose anaishi life poa. Unaona kama unajiuliza maswali na labda mlisoma na yeye shule moja. Eh? Aje, ai, nini hizi ah? Kwani like Bogora ni how much? Bro, you know, unakumbuka tukiambiwa how much tumespend?
We spent almost 200,000.
Mtu atoke kwa ameondoka aenda kule hiyo pesa. Sisi tujalipa.
Yeah.
So you are trying to tell people out here the things that they see online, it's virtual reality.
Yeah, it's virtual. Like there's nothing real. Anything you see online. Hata hiyo picha kuna kitu inaitwa filter imechapwa hapo mbaya.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wasichana.
Kuna kitu inaitwa Snapchat inafaa ifungwe kesho. Because what you see there is not what you expect to see.
Hey, imetesa. Yeah, that's true. Hey, wametutesa. Tumemeet nao kadhaa. Sasa tunataka kutana na wa TikTok.
Yeah.
Wa TikTok wanakaa kana ukweli.
Yeah. So what you see online iko like 30% true.
People need to understand that even these people you call celebrity ama these people out here probably wamelipiwa just to endorse it.
Imagine. Yeah. That is it.
And a lot of them that we know, si zenye kaona bei wacha tu. A lot of them that we know actually, they are doing it for free to also show that they are living a good life. So hata amefanya hiyo trip yote, si hakuna mtu amelipa.
But do you know that unapata like maybe you're trying to be somebody and that somebody is struggling to be someone else.
Trying to be someone else.
You see? So that's where we are. Like there's somebody who's struggling to be Moseax.
Ina go chain chain.
Yeah. Alafu mimi na struggle kuwa mse fulani, that's huyo mse na struggle kukua, he's trying to be somebody else. So like hakuna kitu tunafanya, tunakimbiza kitu yenye hakuna.
Mtoto wa mama anataka kukua simba, simba anataka kukua tiger.
Okay, can I just ask? There's a question I always ask. What's a perfect life?
There's no perfect life.
Hakuna. Perfect marriage, hakuna.
Happiness, happiness. There's something you were told na the video producer who did for us that ya Ngorika. He said, perfect life in this generation is the act of making people.
Other people feel bad. Exactly.
Ukipost kitu watu wengine waone you better than them. That's happiness to you.
Yeah. Let's take an example.
Let's not take an example. Ladies and gentlemen, we are about to go for a short commercial break. I don't know, leo tumeshachelewa, it's already saa 3 na 21, but the love from you guys is amazing. Actually, thank you very much, my people. Somebody say Mose Ax ni ukweli ama Emos anachocha. Nini ukweli? Mimi sijui nini tunachocha. Somebody say umegonga ndipo. What ni nini imegonga ndipo? Let me see nini imegonga ndipo. The idea is not to look happy. The idea is to be happy. But a lot of people want to look rich, want to look happy.
Yeah, sure.
They are not rich and they're not happy, but they want to look.
To look. It's better.
Willie Oeba mazee.
It's better. Ah, ni Willy.
Yeah, it's obvious. Nini philosopher? Philosopher. Mpaka wamesema Willie Oeba amekuja. Wanamjua. Alikuwa hapa show juzi, alifanya ile kitu. Somebody saying Gabiro Mtuneza, shout out to you, my brother, all the way from Kisumu. Jeremy anasema, I disagree hapo kwa everyone is faking it. That's not true. There are people actually living others people life dream. Well, they don't show off. Well, there's those who are actually struggling to be there and wanna fake. Somebody saying people don't realize living your life ile umejikubali roho tu safi brings a lot of peace.
Huo ni nani?
That is Nyawera anatuchocha.
Nyawera, unaishi.
Willie Oeba anasema when you actually get cash you realize there's nothing to prove. I realized. Can we go for a short commercial break, bro? Ladies and gentlemen, we'll be back after this short commercial break. Of course, this right here is Emos O'Clock, and we'll be back with more of this. But now, we'll also be talking about now, how can you make social media platforms zikulipe? Kuna watu wanalipa social media ambao wanakupea stress wewe kujaribu kuishi maisha yao, and they're actually earning from every post that they're posting online. We'll be talking more about, of course, none other than the one only one award-winning influencer, and of course, he goes by the name Mose Ax, aka you can call him Alex, you can call him Mose Ax Vlogs. I can see my boss all the way from Echo Pio Walter Nelson Kambui, welcome to the show. Anasema niko ndani mzae, kumbukeni kukata maji. Lazima tu play hiyo advertisement, brother, ndo tulipo, sawa? Tafuta advertisement ya maji ndo tuongezee pesa.
Nilipata maji.
Kate maji. Audio.
Kitendawili, siku za mwizi ni 40.
Jamriambo, koth biro goyi, koth ochopo. Jamriambo, koth biro goyi, koth ochopo. Eh. Mambo yako ya chini chini, chini chini, itawekwa wazi yeyeyeye. Unavyofanya mvunguni, mvunguni, tani kwa hadharani yeye. Mambo yako ya chini chini, chini chini, itawekwa wazi yeyeyeye. Unavyofanya mvunguni, mvunguni, tani kwa hadharani yeye.
Siku za mwizi 40, wengi wakuone, wengi wakuone, eh, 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 eh. Siku za gwiji zisipite, mengi hayafanye, mengi hayafanye, eh, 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 eh. Wingi wa dhambi wengi wafe, situsemezane, situsemezane, eh, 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 eh.
Kitendawili, aliye juu mgoje chini. Aa.
Itabidi upande. Huku kuna wale wanataka attention, afadhali ya fande. Huwezi pika chapati bila kumake your hands dirty, itabidi ukande. Ulidanganya utafanya kazi, miaka 5 zimeisha, sasa utadanganya wapi? Ulidanganya uko single, sasa umeshikwa, utaenda wapi? Uli take things for granted, umevunja sahani, uta
I go by the name Emos Njoroge, your favorite host, and this right here is hashtag Emos O'Clock, streaming live, of course, on my Facebook page, that is Emos Njoroge. And I'm joined with one and only one award-winning. This guy has more than 90 followers, 90K followers on Twitter, more than 40K followers on Instagram, and of course 60K followers on Facebook, and of course 13.1K pale kwenye YouTube. He has won few awards from Soma to Kenya Glamour Awards, and of course he has worked with the likes of Sport Pesa. We're talking about Trace right now, and also he also has an online and a digital marketing, social media marketing and stuff like that agency. You can find him at Shoppers Paradise huko juu, Baseline Marketing nini agency, if I'm not wrong. That's true?
Yeah.
Hey bro, msee, yani uko baka na agency bro. Hey. Lakini mimi ndo na marketing wa ile kampuni kubwa, unitishi. Sasa listen, can you read the comments? Can you see the comments from your side? Somebody saying when you actually get cash, yeah, tumesoma hizo za actually getting cash. Adrian is in the building, sema Mose Ax mwenyewe. Wycliffe Wanyama anasema happy to see you live my brother. Anaweza anasema you are a good example of how you can earn online. You do a good job. Thank you very much sir. Ramini anasema awesome job WillieOeba and Banta Masha Ban. Sitachukua glory ama sifa, but hiyo video ni mimi nilishoot. Now hii kitu iko na solution. Mwanangu, every day, every day tunaamka, sijui comedian anakuwa depressed. Every time tunaamka people are not doing well right now. And this is the high time that people, which camera am I using bro? This is the high time I think watu wanatakana wa take ama they check up on DJs. I'm talking about DJs, I'm talking about MCs, I'm talking about guys in the creative industry, I'm talking about teachers right now. Check up on them. If you can do anything. Sometimes it's not about money. Sometimes it's about money. Mtu anataka tu kuambia to be okay.
Just a call.
Mtu anataka tu kuambia aje kuna hope, kwa sababu the whole depression thing and stuff like that actually ina happen when exactly you don't have someone to talk to, or there's no one who can talk to you. Because ni ngumu sana kusema shida zako. Huwezi kuja tu kuambia watu, hey, unajua sijalipa rent, unajua, you know, it's hard. But check up on your friends right now. Wacheni tu kupitia, wacheni yako ujinga kupitia tu status za watu tu and stuff like that. From the memes that people share, from the motivations wanajaribu kutumotivate nazo, you can tell what's wrong with someone. You can. Mimi na kuna naona sitaki kupitia status za watu sana. Because mimi nao mimi ni mtiaji. Mimi ndo kuna status utaweka tu pale nibaki ile za there's something wrong. And I come to your inbox. Unaweza nifukuza or unaweza niambia no I'm okay, no that I won't insist, but I can tell. There's no one, acha nikwambie kuna kitu nimekuja kurealize. Hakuna siku mtu atashare kitu kwa status sijui wapi for the sake of. Never ever. Ati I post things online for me.
Never ever.
Why are you posting if it's for you? Uweke kwa gallery yako. If it's for you, so uweke kwa vault. Ati ya mimi hizi status ninajibambaga tu, I'm just confusing people.
They're trying to pass a message.
No, there is something una relate manze. Una relate.
Yeah, una relate na hiyo someone.
Mimi kuna kitu ni relate nayo sana baya sana, iliniumiza roho sana. Kuna mtu aliweka kwa status yake ati uko na shura kama kwako ni msikiti. Ai. Ningekumbuka viatu zangu zimepangana. Ni hard. Karibu ni share. Nijifanye nataka kuambia mtu mwingine lakini bado ni hard tu. Hizi mami zinaongea kwa ukweli by the way. So people should actually stop telling us that they're doing sijui I'm posting for me. There's something una relate. So ama best wenyu ukiona post some weird weird memes, sijui wanakuwa motivation speaker from nowhere, go to their inbox, check up on them, tell them it will be okay. Even if you are lying, tell them it will be okay. I mean, wape tu hope. But right now, ladies and gentlemen, I'm joined with the one only one, Alex aka Mose Ax. Follow him on each and every avenue, anajiita Mose Ax. We are here to talk about social media platforms, pressure, and also social media as a business. But before we talk about social media as a business and everything, there's something, kuna caption uliweka wakati ulikuwa unashare ile post ya Emos O'Clock.
Yeah.
Ulikuwa unasema nini mwanangu? Hebu tuambie ulikuwa unasema nini?
Nilisema like if I was not earning from social media, ningekuwa nishajitoa. Because the pressure on social media maze is too much. Yeah.
First of all, when you're on social media, you need a good phone. That's money. Yeah. Then you need good places to take photos. Yeah. Hiyo ni pressure, na hiyo ni pesa utakuwa unatumia. You need good clothes, yeah, to wear. Like you need to change a lot of things just to be on social media.
Yeah.
Ufurahishe watu hata ujui. You see? Sasa hapo ndio inaniudhingi sana because these guys, you don't even know them. Like for me, I have 90 91,000 followers on Twitter. I think I know about maybe 50 of them, only 50. Yeah. On Instagram, I have about 43,000. I know about maybe 100 of them. You see, Facebook, najua watu kama maybe kama 100.
Yeah. Yeah.
And I have 60,000. You see, so I'm trying to kunini kufurahisha watu wenye hata sijui na they don't even care about me, they don't even know me.
Yeah.
Yeah, you see, then I've given them the room to judge me because when they see my photos on social media, there's nobody who is going to attack you if they've not seen your photos or something. You see, so hiyo ndio kitu mimi inafanyanga mpaka nasema if I was not earning from social media, trust me, ninge quit social media because it's giving me a lot of pressure.
Iko na pressure. To be sincere, iko na pressure. It's
Alafu so it goes ahead to unaona mse amechukua maybe a good photo kwa nyumba yake and you're like, I think I need to have a house like that one. Yeah. Alafu huu mse, there's some things I think let's be,
Alafu unapata macrush wako na una comment kwa hiyo photo.
yeah, tunini sana, like tufikirie sana.
Nice house.
There's some people, okay, a lot of people whom you see on social media ni wase wako 5 years ahead of you, like wase wako 5 years older than you wengine. Yeah, so unaweza kujicompare like na huyu msee maybe.
There's something, my friend, there's a friend of mine alikuja kutembelea. That Chris Mzea.
Yeah.
Kuna gari inakuaga hiyo place yenye naishi hapo Mawanga. Kuna gari inakuaga hapo kwa hiyo bedsitter mimi naishi. Kuna gari huwa inakuja hapo. Man is a Peugeot, not Peugeot. Peugeot. Very expensive.
Peugeot.
Unaishaona hiyo gari mara kadhaa.
Yeah, nishaiona hapo Mawanga, yeah.
Hata sasa nadhani umeiona. Yeah, hapo Mawanga. Hiyo gari sikuwajua the owner. Right? Na I hope waoni show wanaenda angalia gari yao. I hope the owner. But I was sure. Ina leo sijakasa. Wow. I was F sure. Whoever is driving this car is not below 45 years old. I know there's a certain success that comes with age.
Yeah.
And I naona alitoka hivi. Then we were with my friend akaniambiaje, yani lazima tu hii gari siwezi drive saa hizi. Na huyu ndo ana drive Mark X, but anakushwaje, yani siwezi drive hii gari saa hizi. Kwa sababu there's a certain yani amekubali.
There's a process.
Anakuambia tu there's a process and people don't want that. A lot of guys wanasemanga we are living in a microwave generation, right?
Nataka kuwekwa hivi utoke ukiwa umeiva.
Churchill iko na do kuniliko. Churchill iko na doje kuniliko. Kwani Churchill anahosa watu wote nini? Hata mimi nataka kuwa kesho nikuwe kama yeye.
Never ever.
Ikikata sijui ati mtu yuko depressed, sijui kwa nini na nini. But I think comparison, comparison, comparison. You see when you compare things, pia relationships za watu zinakuwa kwa sababu ya comparison.
That's what is happening on social media. That's what I'm saying. If I was not earning from social media, mi hata singeipost kitu yote on social media because now I'm comparing myself with so many people.
By the way.
Yes, najaribu kuona huyu msee ako na gari gani, huyu msee amevaa kiatu gani, you see all those things.
Yeah.
Then sasa kuanza kufikiria huyu msee anaishingi nyumba gani, how much does he pay? Then I'm like, I think I need to live a life like that one. Yeah. Na sijui huko huyu msee ni msee maybe anapata pesa kutoka kwao na mimi ni msee wenye nasukuma wewe huko nini Mawanga.
Man.
You see, yeah.
So people should stop comparing themselves. That's one.
Comparison.
And it's not that we are saying that you should be in your comfort zone. Tuseme tu you are being on your comfort zone. But sometimes ask yourself what makes you happy. You know, sometimes hizo vitu hata they don't make you happy. The more you are struggling, the more you are faking it, unaongeza fakeness, fakeness, your fakeness, because now you are lying. You know, now you're living a lie tu kabisa. But every time ukienda kwa hiyo nyumba yako manzee, uko na wasiwasi tu. Mimi unajua mimi kuna, acha nikwambie, there's this day nilitokea tu mtaani hapo nini, kashot kangu fresh ka vest nini nini, tukua Kiprono. I think there was a video tulikuwa tunafanya Kiprono. Sasa tukitembea hivi na Kiprono, mimi na ile bike ya mine, tukapatana na dem fulani hapo. This lady was fire by the way. Like I was like, praise God.
Given a chance.
Hey, Chineke.
Ki. No, this lady alipiga nduru, bro. MC Emos, like, when MC Emos? Then Kiprono was looking at me like, bro, hapa mtu fanya nini? Mimi kama angalia like, yes, eh. Kaya I'm your great fans nini? I'm like, kuna corona, usinikaribie. Keep a distance nini nini. But unaona venye udem alibehave, bro. And after that, baka Kiprono akaniambia, kwani kila kitu kuna kwa lesson? After that I told Kiprono, you see this kind of thing isiwahi kuingia kwa kichwa. Usiwahi tikie kuingia kwa kichwa, bro. When I was living hao ya 6K, sikuwa nalipa rent, nilikaa kwa nyumba 3 months peke yangu. Hawa watu wa kulipa rent, hawa tuchukua hapa tano akiniambia nikule hamburger. You understand? So nakwambia usiwahi tikie ingia kwa kichwa and understand life ulikuja peke yako. Unaona tulikuwa tunaambiaga high school ulikuja shule peke yako, unatoka peke yako.
Life ni hivyo.
Understand life ulikuja peke yako. And the one who you are trying to impress, they will never be impressed.
They don't even care.
They don't even care. And those who you think they care, they actually don't care. Those who are starting their YouTube channel, those who are doing Facebook Live and stuff like that, usichocheke, man. Usichocheke. Kama wewe leo unataka kufanya vlog kwa kibanda, huyu bro asikuchoche. Si amewambia analipia mavitu huku nje. Usichoche. Fanya tu kwa hawa yako pale fresh, because content is anything. Anything is content.
But do you know that going to buy skuma is content?
Yeah.
Yeah. Drinking water is content also on YouTube.
Yeah.
And it has over a million views. Yeah, just drinking water. So anything is content. Yeah. But sasa sisi, because, okay, let me say this. Because most people know Natalie Tewa.
Yeah. Yeah.
Because you've seen her, ameenda 5 hotel pale, she's looking fine. You want to behave like her. Bro, oh, nini yako, your level at this point ni kwenda kwa kibanda.
Yeah.
Fanya vlog yao kibanda. But there was a boy from Nakuru, alikuwa anajitanga Direct. I don't sijui kama unamkumbuka.
Namkumbuka.
Yes. That guy angeendelea na ile nini yake because he was so genuine and he was doing like, yeah, alikuwa mroll na alikuwa msee anafanya poa.
Kwa roho sana.
I don't know mahali alipotelea, but now ilikuwa content mali yako, anything.
Wanafanya content pale mtaani, pale kwa hood. Yeah.
Yeah. Hata kutembea, like sina fare na atatembea kuja town. That guy, like, I think tunafaa ku behave that way now. But ujipatie pressure ya ujinga, yeah.
Use what you have to get what you want, not in a bad way, ladies. Somebody is asking, WillieOeba anakuulizaje, Mose Ax, do you reply to hate if you ever get any on social media platform, or do you reply to cyberbullying towards you?
Yeah, okay, back in 2016, I was trending number one in the whole country. Ile Mose Ax exposed something. It was an hashtag the whole day. And I was like, the whole country was, kila mtu alikuwa ananiingililia. Niyo ndio time nilikuwa nimetoka kuchapa deal, I think, na SportPesa. Yeah. So I was like, hey, hii ni nini? Then nikatry ku reply for some of these guys, mpaka kuandikia SMS kwa WhatsApp, ni aje bro, man, mbona ni attack? Then wana screenshot hiyo nini? Wanaweka saa kwa Twitter.
Yeah.
So kutoka hapo nikafika mahali nikasema to hell. But then I have a lot of haters, a lot of fans. Na watu wengine they don't even care who I am. You see? So iko hivyo. Hata mimi sasa imefika mahali I don't even care. Kuja kwa page yangu like photo, like, I don't care. You comment, you don't comment. Weke nini, ukuje YouTube weke down. I don't care.
Mimi kwanza ukiweka thumbs down nafurahiaga, naona kama ume make it.
I'm like tuko sawa, like yes.
But ukipata likes mingi huja make it. Ukiona
I know wasa kuchocha mabeshte yako. Yeah.
Yo, so winding up now, shout out to everyone who is viewing us, shout out to also Abi Noni, shout out to Ann Gitao, anasema Emos wa msikiti amebaki kuvaa kanzu, sitaki ujinga by the end kublock. Shout out to everyone who is viewing this show right about now. Now, converting social media, a lot of guys wamekuwa wakiniuliza, unajua napenda kusema hivyo na hakuna mtu alikuwa ananiuliza. A lot of guys have been asking me, now how do you earn on social media? Watu anaje kwa social media? History ya sijui na earn social media. Mtu anaje social media, especially right now during this pandemic. I think that's the best job mtu anaweza fanya right now.
Yeah. But there's something. First thing first.
Seek the kingdom of heaven. Oh.
No. Branding. Man, kama hujaji brand, you're doing nothing on social media. Because at the end of the day, you need that strong branding. For company, okay, like now the company I'm working with, Trace. Yes. For Trace to trace me.
Oh, portraits. Yeah, I like that. That's deep. That's deep. That's deep.
Yeah. So for Trace like to come and pick me to do their social media campaigns.
Hashtag don't leave me challenge.
Hiyo hata si, Like that's a big company.
Yeah.
You see, for the likes of SportPesa, for the likes of Bidco, Safaricom, like to come to me na wafanyie some of my like social media influencing, you need to have that good brand.
Yeah. Yeah.
Nobody wants to associate themselves with somebody mwenye ako tu hivi hivi. You see, so what you need to do first, branding.
Yeah.
Not the number of followers, not the number of okay, numbers ni kitu kubwa, but yes, but branding is better than numbers.
Numbers don't lie.
Yes. If you have the right brand, alafu even if your influence is small, kuna msee tu atakuaminia tu.
Yeah.
Yes. Uko na followers wangapi?
Si wacha basi ni mastori za followers. Niko 7K tu pale Instagram.
But branding ni poa. You see, Wasili, Ecopiwa, a lot of companies.
Hey, aje wazili sasa hivi nimekuwa.
Yeah. You see, because of your branding.
Yeah.
Yeah. So if you don't brand yourself, just forget it. Yani hakuna kitu unafanya on social media. Alafu there's this thing, unapata msee anajiita Shiko on Facebook, on Instagram anajiita maybe Kamau somebody, on Twitter, yes.
Kama ushi.
Like just make sure your brand name, it goes all through.
Yeah.
Yeah. Because me sometimes mtu akienda ku Google Moseax, even right now if you Google Moseax, utapata everything from my website, my Instagram.
Yeah. Oh, as in you have a website.
Yeah.
That's just you on a normal day.
Yeah, moseax.co.ke.
Hii show watu juu umeita mtu kuja kung'are ama kuletee pressure. Tulikuwa tunaongea kuhusu pressure. So kuna website. Okay,
Yeah. So I have all those. Ukigoogle Moseax, you find moseax.co.ke.
Yeah.
You find Moseax vlogs, Moseax on Instagram, Twitter, Facebook. Like everything is there. Mpaka all the articles zenye nini, maybe the likes of Standard washaniandikia, some blogs from Nigeria, Tanzania zimeandika about me.
Yeah. Yeah. Oh, umeandikiwa mastori na wase wa Naija.
Yes. So you find all that content under Moseax.
Hii show ina madharau.
You see?
Lakini mimi Nation washaniandikia story moja, tuko sawa. So names mtu anatumia ina matter sana.
Yeah.
Marindani Tracy, my beautiful Kale sister, welcome to the show. Somebody is saying, WillieOeba is saying, Mose Ax, keep on doing the damn thing, keep inspiring in Nakuru and making it. Hashtag proud Nax Vegas. So the thing is that nimeget about the whole thing. Minus wewe kunyonyesha venye kwa na more than 13K subscribers, mimi niko na 800. Minus wewe kuonyesha uko na 91,000 followers on Twitter. Kitu nimeget
Branding.
branding and also in terms of life, just not necessarily to live your life, but don't pressure. Usijipe pressure mwanangu. Wewe mwenyewe unajipa pressure, sio? Watu waache kujipa pressure.
Lakini hata mimi najipea. Like kila mtu anajipea tu pressure. Hata wewe.
Utakufa tu. Mimi sijipeagi pressure, mimi ni star.
Ai bro.
Sasa
Bro.
bro, nimejipea pressure.
Bro.
Mimi sijipeagi pressure by the way. Wacha nikwambie, mimi huenda na Godspeed yani. Mimi naamini Godspeed. Kuna siku nilikuwa na hiyo pressure. Kuna siku na singeingia town na slippers. Siku yenye, the moment I used to struggle, nilikuwa kuna chain ya silver. Siku nilikuwa na struggle bro. Bro, angalia kitu nimevaa sasa hivi kwa mkono. I'm not saying I'm not struggling. But I'm just saying ile siku nilikuwa na struggle.
Yeah.
I had a lot, not even to impress, I had a lot to prove. Bro, unajua mimi nilikuwaga na curtain, nilikuwa nimekaa bed sheet kaa curtain bro. Unakumbuka?
Usilie.
Bro, acha nikwambie. Mi God alinidesign by the way. Mi by the way nikiangalia life yangu ni Mungu alinidesign. Bro, si ati nikiwa siku nilikuwa kwa radio CRTC sikuwa na uwezo wa kufanya ile kitu. Nilikuwa kama vitu tungewafanyia fanyia hii town. Hii town ningekuwa nini? Waenda kwa yule bwana kwa bibi wengi.
Kakukudenja.
Akukudenja. But mimi nakwambia ni God man. Man ni God. Sometimes you might think you're suffering but ni God bro. Ni kama Mungu aliona.
Ah, wachana.
Mungu kuna baadhi nyumba nilikuwa nao pale. Wasichana nao walikuwa na inbox bro.
Lakini unajaribu kufikiria.
Sina pesa ya guest house.
Hizi peleka nyumbani.
Siwezi kuleta kwangu ngaje?
Chome.
Nichome. Upatane bedsheet kaya curtain buda. Uniseme. I think God ali design. And the moment relocate, the moment actually curtain zangu naona zinakaaga fiti mama yangu alinifanyia. Now, the moment nilihama, it's like I've already nilikuwa nisha mature not to be impressed with little things and understand this is my life that I'm living. If it was not for this studio, Ningekuwa bado kwa one bedroom ama bed sitter. You understand? Like, not for pressure. Si ati unaenda one two bedroom because nani anaishi two bedroom. No, wewe ni single. You get what I'm saying? Like, you have a purpose, you have a reason why you're doing what you're doing, and you're thinking of how it will give you money ama itakuwa. Every time I pray to God, I ask God for favor, and I ask God that everything that I'm doing with my life, let it make financially nini, yani wache iko na ina make iko na purpose, either value wise ama money wise. Like, let me just not do anything for the sake of doing it. Let me not just go live on Facebook because people are going live on Facebook. Right now, I don't know how many hearts to touch. I don't know how many people wamebaki. Oh, so these four influencers, they're being paid to do this, so they don't have their own cash. So I don't need to do that. You understand?
Of course.
Mimi niliambia God, mimi nataka kuwa impactful. Now when I'm doing all this, now so niaibisha. But at the end of the day, bro, life yangu ilikuwa designed, bro. Ningewaleku, lakini sasa unawalekuia wapi? Nyumba yangu ilikuwa na baridi, buda.
Buda, I remember, nakumbuka.
Naona nilikuwa nimekonda. Hata sihitaji fridge. Hapa kuna kitu mbaya kama uko depressed na uko nyumba baridi.
Sitting room.
Hizo vitu za kazi na combine ni mbaya.
Uko na njaa.
Sitting no ai. Yo bro, kuna mtu aliniambia ati mimi ni mtoto wa mababi. Nikamwambia, bro, mimi nimezaliwa Flamingo, tukahamia phase 2. Nyumba yangu ya kwanza, bro, nakumbuka ilikuwa Sonani.
Najua ile nyumba. Uko ilipa hiyo so nane.
Na hiyo Sonani sikuwa nalipa. Usisahau. Na Munisco waliongeza bei kuja 1000, tulistrike, buda. Tulirusha mawe.
Leo time ulikuwa
Nilikuwa kwa radio, buda, and I'm not afraid to say this.
yes, ukiishi nyumba 800 you on radio.
If it was not for Hero Radio. Nilikuwa kwa radio, bro. Till to date, they can confirm with the people who are working there. Hakuta ikuwa hata show yako ikijaifikia yangu. Ilikuwa noma, but haiwezi fikia yangu. Hakuna show ilikuwa kwa but ingefikia yangu.
Yangu ilikuwa noma.
Like, hakuna show ilikuwa kwa big Nakuru kama show ya Emos, bro. Bro, mimi nimehost baka Sauti Sol, nimehost Elaine, Cindy Sanyu from, bro, nilikuwa naishi kwa nyumba 800.
800 hata si 1000.
Na waliongeza 1000 tukazusha, bro. Kuna watu kadhaa walikufa hiyo siku bado. Kustrike ile tulistrike huko Kaleni Giza. Bro, tulipiga
Ngoja kwanza, nyumba yako haikuwa na fence.
fence aje, gari ikipita hapo unasikia, buda.
Kwa dirisha
Jirani pikipiki ikipita unasikia. Wakikuja hapo kusengenyania hapo mbele unasikia.
unawafunga.
Choo na bafu iko nje, na unajua kuna zile ziko nje, ukweli kwa hapa nje. Yetu ulikuwa unazunguka hivi. Na unatoka kwa barabara iko opposite Church of God. Nyuma iko opposite Church of God, wanajua uko chini, bro. And that time ndo bado watu walikuwa wanaingilia mimi maringo and stuff like that. You understand? Bro, sasa ngombe mapeshidi ilianzia. Tulipiga the biggest show yani saizi. Okay, Pink City saizi ndo the biggest show right now, I think, in Nakuru, because the host is Emos. But tulipiga the biggest show ilikuwa inaitwa Go. Sijui kama mnakumbuka. If you are from Nakuru, please comment if you remember these days. Leo ni Thursday, let's throw it back. Tulishaipiga show big sana in Nakuru, jaiona, inaitwa Nakuru Fest.
Nakuru Fest yenye ilikuwa huko chini Kivu, yeah.
Kivu, bro. So Kivu kwetu ni nyuma. Oh, Kaloleni sasa. Bro, tulipiga show ya 24 F hours. Leo sikas, leo niliambiwa sikas nakaa sana. 24 hours show na ilikuwa na two stages, more than 40 artists. Bro, watu waliattend hiyo show walikuwa kwa hood. Kwanza Emos atokea asubuhi yake kwenda kununua breakfast na shoti yangu pale fresh. Wacha watoto na wamama wanasema kumbe wewe unakuaga MC Emos wa Hero Radio.
Unaishi nyumba 800.
Bro, nilihama within one week na sina do.
Pressure.
Within one week nilikuwa nasema, ai, huku sikai, Emos wa Hero Radio anaishi kwa chumba 800.
Pressure.
Na kiti fulani hapo nilikuwa nimepewa brown. Sikuwa na TV, bro. And that time ndio I think nilijua na kina Avril that time. Social media, these even guys from Nairobi wasema, mazee, nataka nikuja tu Nakuru nikuje show yako. But right now I'm in a position where I can tell people that, you know what, hebu trust the process. Hii kitu ikuagi jokes, ikuagi comedy, just trust the process. Hebu amini that lazima upitie, lazima ukuwe na BMW before, lazima ukuwe na BMX before BMW. Understand too, and there's nothing wrong with it.
There's a process, by the way.
You are a YouTuber. Imagine you need to broadcast your text. Imagine you need to put watu back inbox na hiyo link.
Sometimes if it means begging them like to watch your video, Just do it.
They will talk how sijui mabeg, bro. Wacha nikwambie, ndo jana nitoke to 750 subscribers to 828.
It's okay. You have to approach people personal, on a personal level.
Unapata mtu inbox, man, anamwambia, "Subscribe to my channel." MC Emos mmoja, hata na Emos Njoroge amerebrand MC Emos mzima, but it get to a point you understand you can't make money with your hands clean, bro. Unashika?
Yeah.
Hiyo ni deep. Ellen Wamboi, shout out to you. Ann Kitana anasema nje ya nje. Grace Omoida, welcome to the show. Someone is saying nje ya ukweli. In short, mtu acheze kiyeye. Willie Lawson, welcome to the show. Someone is saying ati bedsheet kama curtain. Oh, nyinyi mnacheza nyinyi. Nasikia mko mnanitai MC Emos. DJ Ngana anasema kwanza kuna siku nilikaa mtao na open Emos Njoroge akaniambia sana pressure tu kai. Ati akanisemea sana ati pressure tu. Pole bro, hiyo siku nilikuwa kwa Emos, usijali utapata subscriber. Subscriber hata saizi nisumbui. Anaona kama Mose Ax ndio anatupea pressure. Good job though. Unaona bro, umeanza kuwapea pressure hapa.
Pressure gani?
Moseax anacheza kubwa. But ndani series anasema Emos nyamaza tu. Bwana acha nyamaza sababu show ni kaa tu si yangu. Mtu anaenda sivyo anataka, ana go matrib anataka sasa ana work back ana trace itu na kuru yetu. But anyway, what I'm trying to say is that don't succumb to pressure.
But you know, it's, man, ni ngumu. It's hard.
Si ngumu, bro.
It's hard.
Mimi nakwambia si ngumu.
It's hard. Bro, you know,
Ni ngumu lakini si ngumu.
okay, we used to, there's a time we went to Mombasa, remember?
Ai, tulitesa.
Yes. So there's somebody somewhere.
Waambie tu ukweli tulilipiwa. Waambie tu ukweli.
Tulilipiwa kwenda Mombasa, like all through to Mombasa, mahali stay and coming back to Nakuru.
Yeah.
But some people are like, "Hey, these guys are in Mombasa. Last week they were in Bogoria," you see. So pressure wase wanafikiria sisi like hiyo ni pesa yetu. Haikuwa pesa yetu.
Hatuna do, hatuna do, hatuna do.
Haikuwa pesa yetu. You see, but because of our branding by the online, that's why tunapata like those kind of
Yeah. Okay.
trips.
1 hour 12 minutes, we are past 12 minutes. Mose Ax. Between Huddah na Akothee, which one?
Huddah mbaya sana.
So umesema utaki Madam Boss, okay. Black Lives Matters.
Ah, mi ndakwambia kila kitu ukweli. Me, I don't.
Sauti Sol and Heart the Band.
Sauti Sol.
Hey, mna madharau, mpendi humble beginning. Eric Omondi versus Njugush.
Njugush tu.
Kambi wa Jesus versus Njugush and Wakavinye.
Ah, Njugush ni nini kabisa? Come on.
The Morias versus Bad Reality.
Hapo tu wote waende. No.
Simba versus Chui. Unajua Chui ni nani?
Chuni bahati.
Chui ni Rayvanny, acha kuwa mjinga.
Oh. Ah, Simba tu.
Simba tu.
Yeah.
Nimesahau, nilikuwa na quick fire zingine. Your girlfriend's but versus Betty Kyallo.
My girlfriend all the time, man.
Hey, Betty Kyallo, bro.
Buddha.
Your last words, bro. Not your last words. Waambie kitu ya mwisho venye wataenda kufollow kwa na vitu kama hizo. And also motivate them or break them, just tell them the truth. That we kamera yake ni gani, bro? Mkaribishie kabisa, iko hapo ni yake.
Oh, sasa ningoje.
Talk, unangoja nini?
Iko tu sawa.
Yes.
So, guys, kuko hivi. Everything like I own. Kwanza, let me just take it back like 2 minutes.
Yeah.
Before I joined Hero Radio, social media ndio nilifanya ni join huko because I was tweeting, like I had more followers than all the presenters plus the radio.
Walikuwa si tulikuwa na Roabe.
Yes. So they had to call me. So niliingia Hero in that process. Kidogo kidogo nikakuwa presenter pale, nikarise kidogo kidogo, nikaingia SportPesa and all those other companies.
Yeah. Yeah.
So everything I have, almost 99% of what I own is from like that the money nimetumia kununua is from social media. Yes. So whatever you're doing on social media, if you trust that process, amaze uta earn siku moja from that social media.
Yeah. Trust the process. It's not leo, si kesho, but it will happen.
Si kesho. Yes.
Na ikifunguka itafunguka.
I remember there was a time, but there was a time I used to earn good from YouTube. Yes, up to about €300 in a month. That's around close to 40,000. Yes.
Yeah.
So you can earn from all these channels, but it needs dedication, hard work, patience.
Yeah.
Ukianza YouTube leo, utaanza ku earn maybe 2023.
Yeah. So be ready. Yes.
Ifanye tu, ipige.
Above all, just follow me on Twitter. That's Mose Ax Kenya.
Yeah.
On Instagram, Mose Ax. On Facebook, Mose Ax. On YouTube, Mose Ax Vlogs. I do travel. I love traveling.
Yeah.
Yes, that's it for me.
Ladies and gentlemen, boys and girls, which camera am I using? Nataka kuonyesha tulikuwa makamera mingi na ni moja. Ladies and gentlemen, boys and girls, and all the fans and all my ninjas, it's been real, it's been awesome, it's been burning, it's been blazing like Naman business. He goes by the name Mose Ax, but the key was usijipe pressure mwanangu. Ukijipa pressure, that means you're wicked, because only a wicked man runs when no one is actually chasing them. It's been awesome. See you next Thursday, same time, same place, hitting 1,000 subscribers before the end of this week. And of course, on Monday or Tuesday, I might start Stories of Mine. Emos Njoroge. I might be doing storytelling and stuff like that. Of course, I'll be doing that because I'm a very talkative person and this is what I do. Anyway, good night. God bless Kenya. God bless the world. And of course, God bless Mawanga.
Amen.